Nukta ya 27 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mishipa ya mikono yake inatoa damu, mishipa kama hii na kadhalika, ukaona inaanza inatoa damu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba kama muotaji ni tajiri ndio kaota hiyo ndoto, basi tunasema mali zake zinaenda kutoweka, eh? Na kama muotaji ni maskini katika hiyo ndoto, basi maana yake anaenda kuwa tajiri. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya 27 ya ndoto ya kuota mkono usingizini. Ama nukta ya 28 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona mkono wake wa kulia ni mrefu sana kuliko mkono wake wa kushoto, basi nyozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utautoa umaarufu wako kwa wengine, nawe.